Mkurugenzi wa Konde Gang Harmonize ametangaza kusaini vijana wapya wawili. Ameandika kwenye Instagram yake kwamba Chinga is back, afu akamtagi pale Ibra Nelly Kamwelu, nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na kuwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, ndio maana kwa moyo mkunjufu nilibariki. Anasema kwa moyo mkunjufu nilibariki safari zao, ila cha kusikitisha imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vinamfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother. Ushauri wako na ufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. To members Konde Gang huu mwaka 2024, mtagi msanii unayemuona mkali ila hajapata nafasi. Kwa hiyo kwa maandishi haya kwamba tunaamini kuna vijana wawili ambao wanatarajiwa kusainiwa kwenye kundi la Konde Gang ambalo mkurugenzi wake ni Harmonize. Tukumbuke kwamba vijana wanaozungumziwa kutoka hapa wamezungumziwa vijana karibia wanne ambao ndio walikuwa Konde Gang na baadaye wakaenda kutafuta maisha yao nje ya Konde Gang. Hapa alikuwepo Country Boy, alikuwepo dada Anjella, alikuwepo Chidi, alikuwepo Killy, au wote wametoka Konde Gang na kwenda kutafuta maisha yao mengine. Kwa hiyo anachokimaanisha hapa Harmonize kwamba hata huko alikoenda imekuwa sivyo ndivyo, kama waliaminishwa watakuwa ni bora kuliko walipokuwa Konde Gang. Yeye Harmonize anaamini kwamba sio kweli. Okay, hii ni Masi TV, sijui nani atasainiwa Konde Gang, ila kaa karibu na ukurasa wetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Thank you.